Na hizi ni stori zetu.
Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanamchukia sana huyu mtu, ikiwemo wewe mmojawapo hapa na ambaye unatazama video hii? Unafahamu kuwa pamoja na yote hayo amekuwa akiaminiwa sana na viongozi wa dini katika utawala wake. Na kwa nini QAnon wamekuwa wakipigwa vita sana na vyombo vya habari? Kwa sababu wamekuwa wakiamini Trump alikuja kuvuruga mambo ya dunia na kuifanya dunia iende tofauti, na ndio maana wamemuondoa madarakani. Nitaleta makala nzima kuhusiana na Donald J. Trump ili uweze kupata habari kwa undani zaidi.
Na hizi ni stori zetu.
Unajua kuwa katuni ya Simpson ilishawahi kutabiri Donald J. Trump atakuja kuwa rais wa Marekani na ataongoza kipindi kimoja kisha atatolewa madarakani na baadaye mwaka huo huo atakuja kufa baada ya kutoka madarakani. Hii yote inapatikana Special for You TV bwana, hakuna sehemu nyingine bwana. Lakini pia unajua kuwa katuni ya Simpson ilishawahi kutabiri Marekani itapata makamu wa rais wa kwanza mwanamke, na cha ajabu kwa asilimia kubwa ya muonekano wa huyo katuni kuanzia mavazi, heleni na kufu shingoni ni sawa kabisa na alivyovaa makamu wa rais siku ya kuapishwa, na hiyo episodi ilionyeshwa mwaka 2007. Kuna watu wanaamini kila kinachoendelea Marekani kuwa kimeshapangwa toka muda tu, ila ni utekelezaji ndio bado. Na hii picha unayoiona imepostiwa katika kurasa ya CNN, chombo kikubwa cha habari nadhani wote tunakifahamu, na wakiandika caption ambayo ilikuwa inasomeka: "It wasn't just the outfit that was similar in Back to the Future. Lisa assumes the presidency and asked the now viral line. As you know, we have inherited quiet budget crunch from the President Trump." Hayo ndiyo yaliyoandikwa huko CNN na kuweka picha hii hapa as you see. Kupitia Special for You TV nimekugusia kidogo sana, kakitu kadogo sana, ili uweze kujua ukweli na uongo, kitu kinachoendelea katika United States of America. Sina mengi, jina langu Jack Special, nitakuletea makala nzima mtu wangu, usihofu.
Na hizi ni stori zetu.